Yaani sijakusikia kama nimekusikia hivi.
Dada, hujasikia nini hapo? Nini ambacho hujakisikia hapo dada? Lecho nimemkuta yuko na Brian kitandani.
Kaka. Yaani inawezekanaje? Inawezekanaje yani Lecho na Brian wakawa sehemu moja kama hivyo? Mimi ninachojua kakaangu, Brian hampendi Lecho. Sasa wanawezaje kuwa kwenye hali kama hiyo? Kaka, sikia nikwambie, hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa. Kabisa kuna kitu hakiko sawa. Itakuwa kuna kitu Lecho amefanya. Sio rahisi kabisa hawa wawili kuwa kwenye hali kama hiyo.
Dada, yani mwenyewe sijategemea kabisa. Sijategemea kumuona Brian pale na sijategemea kile nilichokiona pale. Yaani huwezi amini, yani hapa sielewi nifanye nini kabisa. Na unajua kabisa siwezi kabisa kumpoteza mimi Lecho. Nampenda sana Lecho na namhitaji sana.
Hiyo ni hali ngumu kakaangu. Ila tulia, relax. Punguza hiyo pressure. Afu niachie kila kitu mimi master plan. Sawa?
Sawa dada.
Hivi mapenzi ni kitu gani? Nahitaji tafsiri. Ukurasa ujibu lake ni nini? Nahitaji tafsiri. Mara unalia, mara unacheka, nahitaji tafsiri. Hii safari ya moyo, nani ataelewa kweli? Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Oh, mapenzi ni nini? Na moyo unaumia kwa kimya.
Rachel, vipi mbona huku?
Hivi Pisi, ni kitu gani kimemfanya kakako aje nyumbani kwangu bila taarifa yoyote na anaingia chumbani kwangu bila kupiga hodi? Mara ngapi nimemwambia sitaki mazoea na yeye, mimi nina mtu wangu. Yaani anaingia tu kwenye vyumba watu kama kwake. Ndio nini sasa? Nishamwambia kuwa simtaki, naomba umwambie kakako. Mwanzo na mwisho naomba akome. Nishamwambia kwamba simtaki. Naomba anielewe. Na hii tabia ya kuja kwangu bila taarifa wala hodi sio chooni mule. Nishamwambia sitaki tena ijirudie hiyo tabia. Naomba umfikishie taarifa.
Mbona mimi hapo sioni kibaya ambacho amekifanya kakaangu?
Ubaya uone alichokifanya kakako unakiona kizuri. Kuja nyumbani kwangu bila taarifa wala kugonga hodi. Kwani mimi ni boyfriend wangu yule? Ni mume wangu yule, sema anakuja muda wote anaotaka yeye. Nimeshasema sitaki. Mimi nina mtu wangu na nampenda sana. Naomba umwambie hizo taarifa Peace.
Rachel, ndio imefika hatua kama hiyo? Mbona haya mambo yamekuwa ghafla sana? Yaani unajua kaka amekuja kuniambia kwamba amekukuta wewe na Brian tena kitandani. Rachel, kitandani. Yaani sijakuelewa yani. Mimi ninachokijua ni kitu kimoja. Wewe na Brian hamko sawa.
Peace, haya hayakuhusu. Mimi na Brian sasa hivi tuko sawa. Na sipo tayari kulipoteza ili penzi. Na umwambie huyo kakako hakome. Mwanzo leo, mwisho leo. Sitaki mazoea na yeye.
Rachel! Rachel!
Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission.
Haya mambo yamekuwa ghafla sana. Lakini hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa yani. Haiwezekani kuwa hivi. Haiwezekani. Yani nitapambana mpaka nijue nini kinachoendelea. Sio kawaida hii. Na lazima kakaangu awe na wewe Rachel. Utake usitake, utakuwa wifi yangu tu.
Mission complete. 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 Mission complete.
Unajua nakuheshimu sana. Ila huku tunakoelekea tunaenda kuvunjana heshima. Brian, kaa mbali na mpenzi wangu. Kaa mbali na Recho.
Veda, siku zote jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi sina mahusiano yoyote na huyo Recho, bali yeye ndo king'ang'anizi na kuning'ang'ania kunifatafata.
Sikiliza, sijaja hapa kwa ajili ya kusikiliza misali wala nahau. Nimekuja kukuonya, kae mbali na mpenzi wangu. Recho ni mpenzi wangu mimi. Recho ni mali yangu mimi. Kaa mbali naye.
Kwa hiyo unanitisha?
Sikutishi, ila nakwambia na nakuonya. Kaa mbali na Recho. Tutakuja kuchukiana hapa mtaani. Utakuja kuniona mimi mbaya. Kaa mbali na Recho.
Mwambie huyo Recho wako aache kunifatafata, bali yeye ndo ananing'ang'ania mimi. Ikiwa mimi simpendi, mimi na mpenzi wangu. Mapenzi hayalazimishwi.
Sasa kama una mpenzi wako, deal na huyo mpenzi wako. Sitaki nikuone kwa Recho. Sitaki nikuone unajipeleka peleka pale kwa Recho. Nimekuonya. Next time nikija, sitokuja kama hivi nilivyokuja.
Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. Binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma.
Karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu, tunaanzaanza maisha tu kama hivi. Karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Kwa hivi hivi vyote ni vya kwako hivi?
Ndiyo, ni vitu vya kwangu. Unajua tunapambana tu wenyewe.
Hongera.
Asante.
कोई मिल गया, कोई मिल गया, कोई मिल गया। कोई मिल गया। Nini kimenipata leo? Mbona moyo wangu umepotea? Kal tak nilikuwa sawa, lakini sasa nimebadilika.
Macho yangu yanamtafuta kila kona ninapopita, beki है निगाहें yangu, nywele zangu zimevurugika.
Hivi Recho, wewe ni mwanamke wa design gani? Ni kwa nini unapenda kunisumbua? Yaani wewe una mpenzi wako alafu unakuja kunisumbua mimi. Hivi wewe ni malaya? Na huyo bwana wako anakuja nyumbani kunitisha na kunitambia kwamba mimi niachane na wewe, ikiwa mimi sina mahusiano yoyote na wewe. Tena uende ukamwambia huyo bwana wako aache mazoea na mimi. Na kitu kingine, ile issue iliyotokea juzi mimi nimeshasahau na nimekusamehe. Sihitaji ijirudie tena kwenye maisha yangu. Ikijirudia nitakuja kuwafanyia vitu vibaya wewe na huyo Veda wako. Mniache kwenye maisha yangu. Kwa nini mnapenda kunisumbua?
Lakini Brian, mimi sina mahusiano yoyote na Veda. Kama amekuja kuambia kitu ni uongo, sio kweli.
Eti uongo. Tena ukome, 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 ukome. Mimi haijalishi kama wewe hauna mahusiano na Veda, mimi ninachotaka sihitaji mnisumbue kwenye maisha yangu. Achaneni na mimi.
Brad, ungenisikiliza basi hata kidogo kwanza. Kwani Vida ananitakia nini mimi?
Hivi Okelo, kwa nini uliondoka pasipo kuniaga wala kuniambia chochote? Hivi unajua nimepitia changamoto ngapi katikati pasipokuwa na wewe? Yaani kuna namna nilikuwa nashindwa pasipo wewe, na unajua kabisa sikuwa na uwezo chochote ukiwa mbali na mimi. Kwa nini uliamua kufanya kitu kama hiko?
Peace. Ni kweli niliondoka bila kufanya hicho kitu, lakini sikufanya kwa makusudi. Safari yenyewe ilikuwa ghafla sana, kwa hiyo nikashindwa kufanya yote hayo. Lakini hata kama kweli nimeondoka ndio, lakini wewe hata wewe mwenyewe pia hukuwahi kunitafuta.
Ni kweli sijawahi kutafuta miaka yote miwili ambayo umekaa mbali na mimi, lakini mimi sikuona sababu ya kutafuta kwa sababu kuna kitu ulikifanya na kiukweli kilinikwaza. Yaani nilitegemea kwamba labda baadaye ungekuja then tungeweka kila kitu kikakaa vizuri, lakini badala yake toka hapo sikukuona tena. Siku ya mahafali yako ulimpatia Angel zawadi wakati yeye hakuwa pati ya familia yako, na unajua kabisa mimi na Angel tulikuwa ni maadui wakubwa. Kwa nini ulifanya vile? Kiukweli nilichukia.
Kwanza nitangulize I'm sorry kwa kitendo kama kile kilichotokea. Mimi sikufanya vile makusudi au sio kwamba nilizamilia kufanya vile, lakini ilinibidi nifanye vile. Angel alikuwa kwenye hali ngumu sana siku ile, na ukizingatia ni siku yake ya furaha. Angel mimi alinifuata na kuniomba kwamba anahitaji niwe moja ya familia yake, kwa sababu siku ile hakuna ndugu yake hata mmoja ambaye alikuja siku ile kwenye gradu. Kwa akaniomba mimi niwe mmoja wapo ambaye nitajitokeza hata kwenda kumpa zawadi.
Sidhani kama hiyo ni sababu ya msingi iliyokufanya ukampatia yeye zawadi. Ana marafiki zake. Kwa kuwa sehemu ya kusherehesha hiyo sherehe yenu ndio wewe uende ukampe zawadi. Lakini pia ilikuwa haimuhusu. Ungeweza tu kuacha. Yaani it doesn't matter kwamba yeye alikuwa hana marafiki, hana ndugu sijui, lakini alikuwa na marafiki ambao wao ndo kila sehemu walikuwepo.
Kweli mimi sikatai, ana marafiki, lakini mimi nadhani unanijua vizuri. Peace, mimi ni mdhaifu sana. Pale mtu anapokuwa na shida na kunifuata na kunieleza shida yake, huwaga nashindwa kujizuia.
Labda yeye ndo ikawa sababu ya wewe kufanya hivyo. Kwamba kila ambaye ni dhaifu na chochote ambacho atakuja kukwambia basi unakuwa dhaifu kwake.
No, haipo hivyo. Kama nilivyosema mwanzo, ilinibidi. Basi niseme I'm sorry.
Okay.
Sikujua kama utakwazika kwa kitendo kama kile.
Jealous is jealous tu. Anyway, hiyo vitu vilishatokea. Haina haja ya kuendelea kukwazana, haina haja ya kuendelea sijui kugombana. Always you have to settle it. Kwa hiyo imetoka hiyo.
Kwa hiyo unichukii tena?
Na kwa nini nikuchukie? Imeshapita na kila kitu kipo sawa. Hamna shida.
Nafurahi kusikia hivyo.
Karibu.
तू ही तो जन्नत मेरी, Tu hi mera जुनून, wewe ndiye pepo yangu, wewe ndiye shauku ya moyo wangu.
तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह का सुकून।
Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. Binadamu, oh binadamu.
Hivyo mwanaume, mbona una kilanga sana wewe? Hmm? Ni kitu gani kimekutuma kwenda kwa Brian kwenda kumueleza huo utumbo wako? Haya, mimi na wewe toka lini wapenzi? Mbona unapenda kuniingilia kwenye maisha yangu wewe? Wewe unapenda kunifuatilia wewe mwanaume, sijawahi kuona. Nimeshakwambia sitaki kuniharibia mahusiano yangu Veda. Umenielewa eh? Naomba uniache kama nilivyo. Sitaki, nimeshakwambia sitaki. Mbona umekuwa king'ang'anizi we baba? Ukiachwa uachiki. Nimekwambia sikutaki, uelewi. Unataka nikwambie nani labda ndio unielewe? Hmm? Nimeshakwambia sikutaki, naomba uelewe, ukiachwa achika.
Lecho, mimi nafanya hivi haya yote kwa sababu nakupenda Lecho. Nakufuatilia kwa sababu nahitaji unipe nafasi. Angalau utambue na mimi mapenzi yangu. Hata wewe Brian unayemng'ang'ania, naye ana mahusiano yake.
Kwa hiyo wewe nakuhusu nini yeye kuwa na mahusiano yake? Hayakuhusu. Naomba ukae mbali na mimi Veda. Hii itakuwa mara kwanza na mara mwisho. Siku ikijirudia tena Veda utanijua mimi nani. Kaa mbali na maisha yangu. Si utafute wanawake wengine, kwani wanawake wengine hawapo? Mbona baba king'ang'anizi sana? Nimeshakwambia sikutaki jamani. Niache. Mbona uelewi?
Najua nipo kama mtoto kwako, sichoki
Kulilia pendo, naonekana kakituko kwako na ukosa uwepo wako, najitahidi.
Kwanza unanipa furaha baby mama nikiwa nawe wewe tu. Tena nazidi kutamba na vimba kuwa nawe wewe tu. Zidisha makopa baby tuzidi kuwa pambe pambe tu. Na tunazidi kung'ara my baby mimi nawe. Umeniteka my heart, my baby girl, naogopa kukuacha. Niwe pekee you my number one. I will never ever leave you lonely. Kumbuka the first time when I met you girl, ulisema utoniacha. Ni mimi pekee kwako number one. I will never ever leave you lonely. You're my queen wendo mami love. You so sweet and I love you more. Nitakupenda wai mpaka kifo. Oh, oh. Jua mimi ni wako. You're my queen wendo mami love. You so sweet and I love you more.
Kaka Ngaja amebadilika na ananichukia. Na anasema kwamba mimi ndio chanzo cha kifo cha mama. Lakini mimi sielewi chochote.
Naima, pamoja na yote uliyomfanyia kakaangu bado unasubutu kuja tena nyumbani kwetu?
Dagnes, ni mambo gani ambayo mimi nimemfanyia Brian?
Najua Neema ni muda mrefu sana, ndio maana nimeamua kurudi kuja kuona. Maana toka nimehamia nyumbani kwa Tarik nimekuwa busy sana na biashara, yaani nakosa muda kabisa.
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia. Natamani hata siku zirudi nyuma.
Peace. Ona.
Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya
Huyu ni mdogo wangu.
Nai,
dunia.
muda umefika sasa
Niloyategemea sio haya niliyopitia.
ya kukifanya kile ambacho nilichokipanga katika maisha yangu.
Hivi binadamu, oh binadamu,
Nataka nikuoe.
Tarik, kweli?
kisa mali utu unapotea.
Hivi hawa wanaume wako walikuwa wapi kipindi wewe unapitia shida na taabu zote?
E binadamu, oh
Ni nani alikuwa anakufariji?
Hivi ni mambo mangapi ambayo amekufanyia Brian?
binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma.
Alafu mpaka sasa hivi hujamwambia chochote na yafika miezi miwili sasa.
Najua Neema.
Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu hadi kuna muda najichukia.
Nini?
Mama yangu, kipenzi changu, alisimama nami kwenye shida na raha. Alinipa tumaini kwenye tabu na njaa, lakini binadamu wasio na haya